Karibu mpenzi mtazamaji, na kwa siku ya leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweka picha kama background kwenye document yetu ya Word. Namna gani ya kuweka picture watermark kwenye document yetu ya Word. Jambo la kwanza tutaenda kufungua Microsoft Word. Kama umeweka kwenye taskbar inakuwa ni njia rahisi, ama kama hujaweka unaweza ukatafuta hapa kwa kuandika Word, itakuletea hapa. Kama hujaweka bado kwenye taskbar hapa, kwa hiyo unaweza ukabonyeza right click, itakuletea hapa option, unaweza ukaweka kwenye taskbar kama hujaweka, lakini unaona kama mimi hapa nimeweka, kwa hiyo ile option pekee nilionayo labda ni ku unpin, sawa. Kwa hiyo tutafungua Microsoft Word, bila shaka pia na muonekano utakuwa ni huu. Sasa jambo la kwanza, ukiangalia hapa rula yetu inatuonyesha tunaweza tukaanza kuandika kuanzia hapa. Kwa hiyo kuna nafasi inabaki huku juu, kuna nafasi huku pembeni pia inabaki, na tunataka tuifanye kazi yetu ionekane yenye mvuto, ionekane more professional. Kwa hiyo tutaenda hapa kwenye page layout, tutachagua hapa kwenye page border, tutachagua labda kwenye box hapa, tutachagua mistari ambayo tunataka, tunaweza kuchagua hiyo. Baada ya kuchagua hivyo, tutakuza hapa ukubwa, unaona mpaka size hiyo, na hapa pia pembeni hivyo hivyo. Hii inatupa nafasi kubwa zaidi wakati tunapokuwa tunaandika chochote, kama ni ripoti ama chochote kile tunachokuwa tunakiandaa kwenye Word document, inatupa si fursa ya kuandaa kazi yetu kwa uzuri zaidi. Na hata pia wakati unapokuwa unaiprinti huku pembeni inakuwa imeacha nafasi ambayo ni standard kabisa, na huku chini kwenye footer huku kwenye header na kuwa una nafasi nzuri, na kazi yako hakika inaonekana more professional kuliko vile ambavyo utaanza labda kutype, tuseme unaanza kutype huku katikati, huku unakuwa umeacha nafasi, sasa inakuwa ipendeze. Lakini hapa mtu una nafasi ya kuanza kuandika maneno hapa na bado kazi yako ikaonekana vizuri zaidi. Lakini kama uhitaji pia kuweka border kwenye page yako, unaweza ukatoa na bado rula yako itakuwa imebaki vile ulivyokuwa umeiseti awali, sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni namna tu ya kuboresha muonekano wa kazi yako. Sasa hebu tuende kwenye kazi yetu ya leo ambapo tunataka tuangalie ni namna gani ya kuweka watermark. Tutaanza kuangalia picture watermark. Tunataka tuiweke document yetu iwe na rangi kwa nyuma iwe na rangi background ambayo itakuwa labda any color au picture, sawa. Kwa hiyo tutakumbuka, ukitoka hapa home unaenda kwenye page layout, ukitoka home unaenda kwenye page layout, kwenye page layout unakuja kwenye page background, sawa, ambapo hapa unakuta kuna kipengele cha watermark, kuna page color, kuna page borders, sawa. Borders ndio hii tumeweka huku, sawa, na zipo za aina nyingi, unaweza ukachagua kadri unavyopendezwa nayo wewe, sawa. Kwa hiyo kwenye page background tutaenda tubonyeze hapa, tuta click kwenye watermark, unaona itatuletea option hapa. Sasa kwa sasa hivi tunataka tuangalie how to customize our watermark, sawa. Kwa hiyo tutabonyeza hapo. Sasa hapo utachagua, kumbuka kwa sasa hivi hatuna watermark yoyote, ndio maana utaona hapa no watermark, sawa. Kwa hiyo tutabonyeza hapa, tuta click hapo ambapo tunataka tuchague picha. Kumbuka sasa hivi tunaangalia namna gani ya kuweka background ya picha kwenye document ya Word, sawa. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshachagua hapo, unaona inakupa option ya kupakia picha. Kwa hiyo tutabonyeza select picture. Sasa inategemea na wewe umehifadhi wapi, ni wapi umehifadhi picha yako, kama ni kwenye desktop ama kwenye local CA kulingana na laptop ama computer unayoitumia. Kwa hiyo kwa mfano kwa mimi nimehifadhi kwenye desktop. Kwa sababu sina utaratibu wa kutunza vitu vingi kwenye desktop, lakini kama pia ingekuwa na vitu vingi ningeweza kuandika tu hapa. Nakumbuka nimeisave picture, kwa hiyo nikabonyeza hapo, moja kwa moja itakuwa imeshapakia iko hapa, sawa. Hatua ya pili Utaondoa hichi kibox kwa sababu ukikiacha ni kwamba itakuwa inaonekana tu kwa muda kama sekunde kadhaa tu alafu inatoka, sawa. Kwa utatoa hapo hicho kitiki kwenye box alafu utajaribu kwa apply, sawa. Sasa ukiangalia kwamba tumepandisha picha yetu lakini haija fill document nzima, kwa hiyo imekuwa tu ni nusu. Kwa hiyo pia bado unaenda kwenye watermark, unaenda custom watermark, utakuja hapa sasa. Hapa nataka tuiongeze ukubwa ili ijaze ienee document yetu nzima, sawa. Kwa hiyo hapa tutaka tujaze ukubwa, kumbuka tutaenda hapa, ina maana tutabonyeza hapa kwenye auto, alafu tunaweza tukachagua tuseme hebu chagua 500% tuone, tutafanya apply. After close. Lakini tukiangalia huku bado tunaona kuna eneo limebaki huku chini ambalo picha yetu bado haijaenea. Kwa hiyo tena tutabonyeza kwenye watermark, custom watermark. Kwa hiyo hii unaweza ukaandika pia, sawa. Kwa hiyo tunataka tutafute hiyo sifuri alafu tuongeze 5, kwa hiyo itakuwa 550, sawa. Tutajaribu tuone, tuta apply. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona kabisa kwamba imeenea document nzima, sawa. Huu ndio muonekano wa document yetu. Sasa hebu tujaribu kuprint tuone. Kwa hiyo ukijaribu kuprint unaona hivi ndivyo document yako itakavyoonekana, sawa. Kwa hiyo kidogo inakuwa na muonekano mzuri. Hebu tujaribu kuweka picha nyingine tuone. Kwa hiyo kama tunataka tubadilishe picha, tutaenda tena kwenye watermark, tutabonyeza kwenye custom watermark, tutabonyeza hapa kwenye select picture. Kwa hiyo tutaenda kuchagua picha nyingine. Hebu tuseme labda nataka tuchukue hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza mara moja alafu ka insert, ama unaweza ukabonyeza mara mbili automatic ikawa imekuja hapa. Kwa hiyo tutajaribu ku apply tena tuone, sawa. Sasa ukiangalia hapa ile picha yetu tuliyoipandisha tumeiweka, tunaona kama imekuwa kubwa sana, sawa. Kwa hiyo tutajaribu tena kwenda kwenye watermark kwa ajili ya kuja kuipunguza ukubwa, tuone itatokea vipi, sawa. Hebu tuweke 200 tuone. Weka 200%, unaona inakuwa ndogo sana. Hebu tuweke 500. Ukiweka 500 pia unaona huku inaacha nafasi, sawa. Kwa hiyo acha tuipe 550, sawa. Hii inategemeana pia na ukubwa wa picha. Kuna picha nyingine utaiwekea 550 bado ikaacha nafasi, unaweza ukaamua ukaiwekea 600, sawa. Scale yako ikawa 600 na ukaangalia kama inaridhisha, na ili kuhakikisha kwamba document yako ina muonekano mzuri, unaweza ukaenda pia kwenye print preview, sawa. Unaona document yako itakavyotoka. Sasa inategemeana pia ni picha gani umechagua. Usichague picha yenye rangi nyingi sana, hiyo itakusumbua wakati utapokuwa unaandika maandishi. Utakapo print utakuta maandishi yanatoka kama yamefifia, sawa. Kwa hizo ni picha mbili tumeangalia kama mfano. Kumbuka ukiwa umefungua document yako itakupeleka hapa home. Unachokifanya unaenda kwenye hichi kipengele cha page layout. Ukibonyeza kwenye hichi kipengele cha page layout, kuna hapa hii sehemu ya page background, sawa. Kwenye sehemu ya background, kwa kuwa sisi tunataka tuweke watermark na kwa sasa hivi tunataka tuweke watermark ya picha, yani background ya picha, kwa unabonyeza hapo, unabonyeza hapo. Hapo unaweza ukapakia picha yako. Sasa nataka tuweke picha nyingine tofauti na hizi za tulizokuwa tumejaribu mwanzoni, sawa. Hem, tuijaribishe hiyo, sawa. Unaona kwamba unaweza ukaweka picha yoyote kulingana na wewe unavyofanyeje, unavyotaka, sawa. Kwa hiyo ukiangalia hapa picha yetu tumeizoom sana. Kwa hiyo tutaenda tena hapa, tuje kwenye watermark tupunguze. Hebu ngoja tuipe 200 tuone muonekano wake unakuwaje, sawa. Kwa hiyo unajaribu mpaka pale utakapokuwa umeona umepata picha ambayo unahisi kwamba inakufaa, sawa. Kwa hiyo ukiangalia tumeweka 200, bado tunaona picha yetu tumeizumu mno, sawa. Kwa hiyo unachagua labda tukiipa 150, sawa. Lakini nashauri unapokuwa unaweka background picture, basi uchague picha ambayo itakuwa Haina rangi nyingi kiasi kwamba kimfano kama unaona tumeweka hii, tukisema tunaandika na labda tunatumia wino mweusi, kwamba labda please subscribe, please subscribe. Kwa unaona kidogo kama maandishi yetu yanakuwa yanafifia kwa sababu ya background picture ambayo tumechagua. Lakini turudi kwenye zile, tuchague background picture nyingine, tuseme tutumie hii hapa, sawa. Ukiapply inakuwa ndogo, kwa hiyo tutaongeza ukubwa kwenye 500, tu apply, nafikiri inaonekana vyema, unaona. Kwa hiyo kidogo hata kama unaandika kwamba please subscribe, maandishi yanakuwa yanaonekana, sawa. Na ukienda kwenye print preview unaona kwamba ukiprint maandishi yako yatakuwa yanasomeka na rangi itakuwa sio nyingi sana, sawa. Kwa hiyo ni namna mojawapo ya kufanyeje, ni jinsi unavyoweza kuweka background picture kwenye Word document yako. Sasa mtu anaweza akauliza kwa nini niweke background picture? Labda tuseme unaandaa ripoti, labda ripoti yoyote ile, na labda kwenye front page yako unataka uweke picha fulani itakayokuwa inaonekana kwa nyuma ya background ambayo itakuwa inaonekana kwenye ripoti yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia format hii ukapakia picha ambayo unakuta umeitengeneza ukaiweka hapo, sawa. Kwa hiyo kufikia hapo nakushukuru mpenzi mtazamaji. Leo tulikuwa tunaangalia ni jinsi gani ya kuweka picture background kwenye Word document, sawa. Kipindi kitakachofuata tutaangalia jinsi gani ya kuweka background au watermark ya maneno, text watermark kwenye Word document. Kama una jambo lolote ama unahitaji msaada wote, tafadhali usisahau kusubscribe kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, ili usipitwe na kila tunapotoa kipindi kipya. Na kama labda unahitaji hizi forms zinapatikana kwenye website yetu, tutadondosha link hapo kwenye maelezo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi. Shukran.